Watatu bandia wamekamatwa katika kaunti ya Garissa kwa kutoa huduma za wanasheria bila leseni na vyeti vya kuhitimu kama wanasheria. Chama cha mawakili nchini kikishirikiana na maafisa wa polisi kiliongoza msako wa kuwakamata watatu hao wanaojifanya mawakili na kuwadanganya wananchi kwa kushughulikia kesi na mikataba mikubwa bila ujuzi wa leseni.
Katika operesheni ya pamoja kati ya maafisa wa chama cha wakili nchini LSK na polisi, angalau ofisi nne za sheria zisizo na leseni zimefungwa. Mwenyekiti wa kamati ya viwango vya utekelezaji LSK, Steve Mbugua, alisema msako huo ulilenga kulinda wananchi dhidi ya ulaghai na kuhakikisha utekelezaji wa kanuni za sheria.
And the sole purpose of our visit today was to weed out and arrest those persons who have been masquerading as advocates. We have received numerous complaints. We had visited this area early in the year, in the month of February, and most of the offices were issued with notice to comply, which is a requirement under the LSK regulations of 2020, that every law firm, every office of an advocate within the country must be manned by an advocate who is licensed and registered for that particular office.
LSK inahimiza umma kuthibitisha uhalali wa mawakili kupitia tovuti ya chama hicho kabla ya kupata huduma za kisheria. Kulingana na Zulfa Roble, wakili na mjumbe wa Baraza la Kitaifa la LSK, Wakenya wengi wamepoteza pesa kutokana na wakili bandia.
Waomba wakazi wa Garissa, mnapoenda kwa ofisi ya mtu ambaye anasema kuwa yeye ni wakili, ni vizuri muombe ajitambulishe. Law Society of Kenya inawapa mawakili wote kitambulisho cha mawakili ambayo ina picha yao. Hivyo ndio njia ambayo unahakikisha kuwa yule ambaye anakushughulikia ni wakili na ni mtu ambaye ana elimu ya kuweza kukusaidia kwa shida yako.
These people who are feigning to be advocates are really messing up people's cases in court. People are losing cases, people are losing property, people are losing money, courtesy of these quacks. So Law Society of Kenya, asanteni sana for putting the people first, for coming all the way to Garissa after our invitation.
LSK vilevile imewaonya mawakili nchini dhidi ya kuwaajiri watu wasiohitimu, wakisema hatua kali zitachukuliwa kwa ukiukaji wa maadili. Huku uchunguzi ukiendelea, LSK inawakumbusha Wakenya kuthibitisha mawakili wao na kuepuka kudhulumiwa na watu wasio.